Tuanze waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hili ndio lengo letu la kwanza. Umezaliwa mara ya pili, wewe umezaliwa katika Roho, wewe umezaliwa ushinde ulimwengu, wewe umezaliwa ushinde mwili. Kwa hiyo ni lazima uwe mtakatifu kama vile yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Aha, kama aliyeniita mimi ni mtakatifu, basi na mimi inanipasa niwe mtakatifu. Kwa nini niwe mtakatifu? Maana mimi nilipoitwa nikazaliwa katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye mwenyewe akaniwezesha, akaweka uzao wake ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ameweka uzao wake ndani yangu, basi tayari ameshanipa nguvu ya kushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwa nini tunashindwa katika kutembea katika utakatifu? Nitakwambia siri moja ambayo Bwana natamani tutembee nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba kitu cha kwanza ambacho Mungu anaumiwi na wewe, nayo ni silaha ya wewe utakapofika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Utakapofika mbinguni watakuuliza kwa nini ulishindwa kutembea katika utakatifu, kwa sababu yeye anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa huyo Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyetuita katika utakatifu, maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu ameshatupa uweza pale tulipozaliwa katika Roho, tumekuwa na uzao wa Mungu ndani yetu, uzao ambao hautendi dhambi, uzao ambao unaushinda ulimwengu. Kama hivyo ndivyo mimi na wewe tunautumiaje uzao wa Mungu ulio ndani yetu ili kuushinda ulimwengu? Hilo ni jambo ambalo ukifika siku ya kufa kwako utaelezwa kwamba tulifanya vyote kwa ajili ya wewe kuwa mtakatifu, lakini haukutembea katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho hatutamlaumu Mungu ni kwamba waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Kumbe Bwana alipotukomboa, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, kwa damu yake alikuwa anatutoa tutoke katika mwenendo usiofaa tulioupokea kwa baba zetu. Pale tulipozaliwa kwa mwili, tulipokea mwili ambao una mwenendo usiofaa wa baba zetu. Na ndio maana Biblia inazungumza katika kile kitabu cha Yeremia, kama sio Hezekia, ya kwamba asili yenu ni machukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu asili yako wewe ni mwili, ni machukizo, lakini Bwana anakuja kukupa asili nyingine ya uungu ndani yako ambayo yenyewe inafanya uonekane mbele za Bwana si machukizo tena, bali alitufanya tukombolewe katika mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kutoka kwa baba zetu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani Yesu Kristo. Kwanza Tumepewa silaha ya kwanza ambayo ni lazima tuushinde ulimwengu. Haleluya. Silaha ya kwanza ni kwamba Bwana ametuzaa na ameweka uzao wa Mungu ndani yetu. Uzao wa Mungu uko ndani yako. Pili, ameachilia damu yake ili kuondoa kila mwenendo usiofaa tuliopokea kutoka kwa baba zetu. Lakini tatu, ukisoma katika ile waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Silaha ya tatu tuliyopewa ni Mungu alimdhihirisha mwanaye ulimwenguni ili azivunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote zinatuhakikishia kuna kazi gani ya Ibilisi kwenye maisha yako? Dhambi. Kuna mwenendo gani usiofaa kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Iko jina la Yesu, iko damu ya Yesu, umezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi vyote Bwana ameviweka kwa ajili yako. Lakini kingine ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:5, nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Yeye amedhihirishwa ili aziondoe dhambi. Kumbe anazivunja kazi za Ibilisi, anaondoa dhambi, anakomboa utoke katika mwenendo usiofaa baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa mara ya pili. Hivi vitu vinne vikusaidie wewe kutembea katika utakatifu na kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na bado ule uwezo ulionao ni wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Tano, ametupa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sikiliza, una uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu kama unatenda dhambi. Labda uniambie unao uwezo wa shetani, kwa sababu yeye ndio hutenda dhambi toka mwanzo. Kama ametupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Watoto wa Mungu wameushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufike sehemu ujihoji kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Yaani ufike sehemu, mara ya mwisho nikwambia, lazima ufike sehemu ujitathmini. Jitathmini, mimi ni mtoto wa Mungu kweli? Nimepitia hatua zote, mimi nimempokea Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nimebatizwa kwa maji mengi nikimwamini Yesu na kwa njia ya toba. Nimempokea Roho Mtakatifu. Sasa uwezo ulio ndani yangu mbona siuoni ukitenda? Sikiliza, hauwezi uwezo wako kutenda peke yako pasipo wewe kutambua kwamba unao uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, Gideon alikuwa ni shujaa na malaika alifika akamwambia wewe ni shujaa, lakini yeye anajiona sio shujaa. Anatoka kwenye mashimo yaliyopo milimani, wanajificha dhidi ya Wamidiani. Malaika anamwambia, yani kwa uwezo wako huo ukienda, hao Wamidiani ambao wewe unawakimbia hadi unaenda mashimoni, ya kwamba unawapiga kama mtu mmoja. Sio, unanielewa hivi ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Iko tofauti ya uwezo ulionao na uwezo unaotembea nao, ni vitu viwili tofauti. Japo tunaenenda katika mwili, haleluya, lakini sisi ni watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Japo tunaonekana tumezaliwa na baba mgongo na mama miraba, lakini sisi tumezaliwa ni uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu uzao wa Mungu unaonekana haudhihiriki zaidi kwenye maisha yetu. Ili uweze kudhihirika kwenye maisha yetu, kinachohitajika ni imani. Unajua, Gideoni alishindwa kutembea katika ushujaa. Gideoni alishindwa kutembea kuwakomboa wana wa Israeli sawa sawa na uwezo ulio ndani yake, mpaka pale imani yake iliposimama, akana yeye akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana malaika anamwambia wewe ni shujaa, yeye amezungukwa na mambo mengi. Yuko wapi Mungu wetu? Yuko wapi Bwana wetu? Anamwambia nenda kwa uwezo huo Gideoni ukawapiga Wamidiani na Waamaleki nao wana wa mashariki. Anasema mimi nitawapigaje wakati kwetu sisi? Yaani unakuta kabisa huyu jamaa ni mwili ndio unazungumza. Anaanza kuzungumza mambo ya mwili, eti nyumbani kwetu mimi ndio masikini, kwetu sisi ndio masikini kuliko wote. Hayo mambo ya mwili na kwenye roho havina uhusiano kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaambiwa sikiliza, Bwana atakuwa pamoja nawe, utawapiga kama mkono wa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni yule mtu wa ndani aliyezaliwa ndani yako ili ushinde ulimwengu, aanze kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo haiwezekani pasipo imani, na ndio maana nasema ya kwamba katika neno hili la waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote sura ya 5 mstari ule anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji imani baada ya kuzaliwa, baada ya kujua uwezo tulionao, baada ya kuhakikishiwa. Nami ninajua ya kwamba maneno ya Mungu hayana mashaka. Wewe unaambiwa umesikia nini? Bwana Yesu bila kuzuka kuwa mtakatifu, kinachokujia nini? Utasikia kinachokujia hakuna mtakatifu duniani, kwa sababu uliambiwa hakuna mtakatifu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unaliamini ulioambiwa kijiweni au unaliamini lile analolisema Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kama unalisadiki lile analosema Mungu, Mungu anazungumza, wewe una uwezo kuushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dhambi inayoweza kusimama mbele zako, kwa sababu uwezo wa kimungu na uzao wake uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojaribu kukueleza sasa, ninatamani tuanze kuona nguvu ya imani. Gideon amekaa miaka 7, ana uzoefu wa miaka 7 wa kunyang'anywa kondoo zake, wa kunyang'anywa ng'ombe zake, wa kunyang'anywa punda, wa kunyang'anywa maongeo. Wakati mwingine wanaachwa bila riziki. Watu hao wanakuja wakiwa kama nzige, ni wengi, wakiwa na ngamia kama mchanga. Anapoambiwa unaweza kuwapiga kama wa mtu mkono mmoja, kama mtu mmoja, anasema hizi siasa za mbinguni zinashukaje hapa duniani? Unajua, unaona kabisa hizi siasa za mbinguni. Kumbe mbinguni kuna chama kizuri cha kisiasa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanakuja kama nzige, wanakuja na ngamia. Unajua ngamia kazi yao kubwa ilikuwa, ngamia leo ni sawasawa na unapokuwa na kenta, maana kazi ya ngamia ni kubeba mizigo. Kwa hiyo waliwaleta ngamia ili wakichukua magunia yao ya nafaka wanawapakia, wanapakia ving'ombe ng'ombe, vimbuzi visivyoweza kwa wanapakia, wanatembea. Na ndio maana ngamia walikuwa wengi, wenyewe walikuwa kama nzige, hao ngamia walikuwa kama mchanga, maana wanakuja wanaondoa riziki zote. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa vizuri? Uzoefu alionao Gideoni na maneno yanayozungumzwa na malaika, anaona ni vitu viwili tofauti kabisa. Hii siasa ya mbinguni siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kutembea katika neno la Mungu pasipokuwa na imani. Inahitajika imani. Na pale Mungu alipomaliza kabisa Gideoni kabisa, ni pale alipopiga roho. Biblia inasema roho wa Mungu akamshukia Gideoni. Alipomshukia akapiga baragumu, wakakusanyika watu kwenye mlima wa Gileadi wengi, 32,000.
Bwana akamwambia, angalia Gideon, siwezi kuokoa Israeli kwa watu wengi ya wote, au siwezi kuongea, siwezi, kwa sababu mwisho wa siku mtasema kwa wingi wetu tumewapiga. Mimi nataka mjue ya kwamba ni Bwana ndiye anayeokoa, sio wingi wa watu wala sio upanga. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia watu wenye hofu na wanaotetemeka waondoke, wakaondoka 22. Gideon katika akili yake anasema, we, tumebaki 10,000 na hao jamaa wanakunyaga kama nzige, idadi yao haieleweki, ni wengi sana. Sisi 10,000 tutaenda kwa shida. Bado Bwana anamwambia hata hao 10,000 ni wengi. Gideon ndo kabisa, hii kitu itakuwaje? Anaenda tena, Mungu anawatoa 9,700, anawaambia warudi nyumbani, wanabaki 300. Ninataka nikuulize, watu 300 wanapiga, yaani huo mgao unakuwaje? Mtu mmoja anawapiga watu wangapi? Kwa sababu watu 300 wakapigane na watu wenye wingi kama nzige. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na nguvu, lakini mimi nataka nikwambie, unaweza ukawa na nguvu ya kupigana na mtu mmoja au wawili, wakikuzunguka wanaume watano na wewe peke yako lazima utakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu 300 wanapiganaje na watu wenye wingi kama nzige? Hii kitu ilimvunja kabisa imani kabisa Gideon, akaona hapana, huu mchezo unaocheza leo ni mchezo wa kwenda kujitoa mimi sadaka kwa ajili ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma katika Waamuzi 6 mstari wa 36. Gideon akasema hapana. Na hii inaonyesha kwamba Gideon yeye ni shujaa, ana uwezo wa Mungu, lakini kinachokosekana ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Gideon anamwambia Mungu katika Waamuzi 6:36, anaambia Gideon akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Bwana amesemaje? Ya kwamba wewe ni shujaa, enenda ukaokoe wana wa Israeli, utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Gideon anamrudia Bwana, anataka kuthibitishiwa, kweli mimi ni shujaa, kweli nitawaokoa Israeli kwa mkono wangu, nitawapiga Wamidiani, naomba unihakikishie. Hii ina maana kwamba Gideon alikuwa ana imani kwamba yale anayoambiwa yalikuwa kweli, alikuwa anataka uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupulia, na kama ikiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikawa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Akaenda akalala. Asubuhi akaamka, Biblia inasema akaichukua ile ngozi imejaa umande, akaikamua maji, akathibitisha kweli haya maji yamejaa bakuli, sio ya bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bila Biblia alicheka mwenyewe kweli. Kwa hiyo Mungu anasema, aliangalia kweli, kwa hiyo mimi nitaokoa, lakini picha ya wale watu kama nzige inakuja nzige. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi tena kwa Mungu. Soma mstari ule wa 39. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, hawa nzige hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anajaribu kupandisha imani. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la Wakristo wengi wanapigana vita wakati imani yao iko chini. Sikiliza, pandisha imani iwe katika kiwango sawasawa na ukubwa wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kabisa Kwamba kuna wakati unatakiwa uangalie hii vita ninaiweza. Angalia imani yako, imani yako iko sawasawa na hiyo ukubwa wa vita au iko zaidi ya vita? Anajaribu kupandisha kiwango chake cha imani kwa kuyaondoa mashaka, kwa kuweka vitu ambavyo anajua kwamba hivi Bwana akivifanya, akivithibitisha vitakuwa ni kweli. Bwana Yesu anamwambia safari, naomba Bwana usiwe na hasira, usiwe na hasira kabisa juu yangu, nami nitasema mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote. Biblia inasema hata hivyo Bwana akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajiuliza kwa nini Mungu anafanya yote? Kwa nini Mungu anafanya haya yote? Sio kwa sababu ushujaa haupo, sio kwa sababu uweza haupo. Anafanya hivyo ili kuikuza imani iliyotindika ya Gideon. Kwa sababu imani, ninataka nikwambie, imani ipo kwa sababu ya huyu mtu wa nje. Mtu wa ndani yule ambao ni uzao wa Mungu hauhitaji kuwa na imani. Anayetufanya tukose kutembea katika utakatifu, tujiulize, kweli mimi naweza kuishinda ile dhambi? Mimi naweza? Bwana ameshasema wewe una uwezo, kwa sababu uzao wake uko ndani yako. Wewe unaendelea kujiuliza, hivi inawezekana mimi kuishi kabisa bila kutenda dhambi? Hapa duniani kuna watakatifu, mbona watu wanasema hakuna? Bwana anasema imeandikwa, wewe watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Na kwa nini wewe mtakatifu? Ni kwa sababu uzao wake unaokuletea wewe utakatifu uko ndani yako, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanataka Gideoni anasema kama ndivyo hivyo basi naomba uthibitisho. Na Mungu anatenda sio kwa sababu yote, anataka yule mtu wa nje. Na ndio maana katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 14 hata ule mstari wa 15 anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili, anayesumbua hapo usiwe mtakatifu ni huyu mwanadamu mwenye tabia ya asili. Kwa sababu gani? Huyu mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza uwe mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, haya ni mambo ya Roho wa Mungu, ni mambo ya yule wa ndani. Huyu wa nje anashindwa kuyapokea. Kwa sababu gani? Maana kwake huyu wa nje haya mambo ya Roho wa Mungu kwake ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya Roho. Huyu mtu wa nje hawezi kuyatambua, hawezi kuyatambua. Yaani huwezi kulazimisha akili yako, kwa sababu huyu wa nje hawezi kuyatambua haya mambo, yanatambulikana kwa njia ya Roho. Tunaposema uzao wa Mungu uko ndani yako, huyu wa nje anaona kama ni upuuzi tu. Unajua uzao wa Mungu uko ndani yako kivipi yani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa ndani anatambua kwamba mimi ni uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa, ili uweze kutembea kunahitajika imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kushinda hii vita ya dhambi inayowashinda wanadamu wengi, Bwana Yesu asifiwe, kinachohitajika kwako ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni anamwambia kama itakuwa kama ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Anamjaribu Mungu kwa mara ya kwanza, anajaribu Mungu mara ya pili, Bwana anatenda, bado anasema unajua, inawezekana kiwango cha imani kikawa kimepanda, sio kama vile kabla Bwana hajatenda. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa Mungu, kwa sababu ngozi imepata umande kweli, lakini sasa hapana, hebu tuangalie, huyu ilikuwa bahati mbaya tu, kulikuwa na kaumande tukalishuka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwili huu mwanadamu ya asili hii, tabia za asili ana shida sana, anasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Au kaumande, kuna mtu alipita hapa akamwaga maji. Mungu naomba usiwe na hasira mara hii tu. Hapo ni huyu mtu wa nje ndio anasumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Anataka, yani unatakiwa ufike katika kiwango cha imani ambayo yule wa ndani akizungumza na huyu wa nje anazungumza hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la huyu mtu wa nje hapendi kukokotwa, anataka kuhakikishiwa. Huu ndio utomaso. Bwana Yesu asifiwe. Utomaso ni kitendo cha wewe kutaka matendo ya imani na mambo ya imani yadhihirike katika ulimwengu kabisa wa damu na nyama, yaani uguse kweli, uone kweli. Bwana Yesu, usikie mwenyewe sawa. Bwana Yesu, kwa sababu mwanadamu mwenye tabia hii ya asili, yeye anategemea milango ya fahamu mitano ili aweze kulipokea jambo. Ukiongea sikiliza, hapa kuna bomu litalipuka, bomu. Anataka mpaka asikie harufu. Sasa mpaka usikie harufu, ndugu yangu, zimeshalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tunaomba ulale chini, bomu ya mpaka anakuja kulala. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mwanadamu mwenye tabia za asili, ana tabia za asili, yeye anategemea vitu vitano. Ukijiona wewe ni mlokole, bado unategemea milango ya fahamu mitano kuyapokea mambo ya rohoni. Hiyo ni shida. Mambo ya rohoni yanatambulikana kiroho. Ukitaka mpaka harufu, umesikia harufu kama ya Yesu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wa rohoni tunayatambua mambo kirohoni. Umewahi kupita sehemu tu pale pale kuna kitu sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulipopita ulisisimka. Uliposisimka ni kwamba vile vya rohoni vikajidhihirisha kwenye mwili, ndio kaanza kutambua. Lakini hata visipodhihirika sio kwamba hakuna ubaya mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna mwili unataka kuhakikishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka kuona au kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kugusa au unataka kunusa au unataka kuonja. Hivi vitu ndio vinamfanya huyu wa nje asadiki. Lakini inachukua muda sana vitu vya rohoni mpaka vijihakikishie, vijidhihirishe hivyo. Wakati mwingine inahitajika imani tu. Haujaona, haujasikia, haujanusa, haujaonja au chochote hakijatokea, lakini unatakiwa uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndicho ambacho kilikuwa kinamtesa. Anataka kuona kabisa, anataka kuona, akayaona maji kabisa, akakamua. Yaani akutosheka tu kuona umande, akasema nataka nione, akatafuta na bakuli, akakamua, yakajaa bakuli. Kweli sio bahati mbaya, haya sio bahati, lakini sasa ngoja kama ilikuwa bahati mbaya au nini, Bwana naomba safari hii hapa pale pakavu, lakini umande uwe kote. Akaamka asubuhi akakuta umande umeanguka kote, lakini ile ngozi ni kavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pandisha kiwango chako cha imani ili utembee katika maisha ya ushindi ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.